E bwana, story ambayo imekuwa ikisumbua na ikimuumiza sana msanii wa Bongo Flava Harmonize ni pamoja na kumlilia Frida, ambaye Frida huyu anafahamika kama Kajala Masanja, pia ni mamake na Paula, ambaye Paula huyo ana date na Rayvanny. Sasa kumekuwa na story nyingi, na kwa nini nimemuingizia Paula pamoja na Rayvanny? Kwa sababu msanii huyu Harmonize amekuwa akimtumia pia Rayvanny hivi sasa. Kwa inaonyesha msanii huyu yuko serious kiasi gani, au ameamua kweli kweli kutaka kumrudisha aliyekuwa mpenzi wake huyo Frida, ambaye ndio wengi wanamfahamu kama Kajala. Sasa Harmonize siku ya leo bwana ameamua kufunguka sasa kwa moja kwa moja, ukiachana na Insta story, amekuja moja kwa moja kwenye Instagram page, yani sehemu ambayo sasa huwa anaweka matangazo yake ya kikazi, huwa anaweka vitu vyake vya kazi. Sasa ameamua kuachana na vitu vya kazi, na sasa bwana nataka ni deal na huyu Frida mpaka hakikisha namrudisha. Maana ya Instagram page pale tofauti na Insta story. Insta story unaweza kuwa unaweka kitu hata kama hauko nacho serious sana, lakini ndani ya masaa 24 kinaondoka. Kwa hiyo kwa mtu ambaye hakuona kwa huo muda hataweza kukiona tena, lakini unapokuja kukiweka kwenye Instagram page, ina maana kinakaa pale kwenye front page yako, kitakaa miaka yote mpaka pale utakapoamua wewe basi nijitoe kwenye Instagram au nifute kitu hichi. Kwa hiyo kinakuwa kina maamuzi tofauti na Insta story. Insta story naweza tu nikaamua ni post kitu, baada ya muda fulani kitaondoka, lakini napokuja kwenye Instagram page lazima kikae kwa muda ambao mimi nitakapoamua kukifuta. Na hii inaonyesha kwamba msanii huyu amekuwa serious kweli kweli, lakini kitu ambacho amekiposti sasa pale, anamhitaji huyo aliyekuwa mpenzi wake Frida arudi kwenye penzi na penzi liendelee kama kawaida. Sasa msanii huyo kupitia kwenye Instagram page yake ameandika ujumbe huu hapa, na mimi nataka nikusomee. Love you Frida, take me back. Ehe, anamtaka Frida na amrudishe tena, yani amrudishe tena na mapenzi yao yaendelee. Na ameweka hapa maua. Haya maua ukiangalia ni maua fulani hivi expensive kidogo, sio maua ambayo unaweza ukayachukulia poa tu. Yani kama vile tu msela msela umeamka unataka ukamdanganye bebe wako ili arudi, basi ukiyaonyesha atakuelewa. Unajua haya ni maua ambayo kidogo lazima wewe umeingia mfukoni, umejipinda kweli kweli. Lakini pia ameamua kukaa na kuonyesha uimali wake pale, amevaa vizuri ili tu aweze kumvutia huyo Kajala Masanja. Sisi tunamwombea bwana, manake amekuwa akililia sana hili penzi. Hatujui Kajala amemfanya nini huyu kijana, manake kijana hajari. Kupita kwenye Insta story yake alikuwa anasema watu wengi wanaongea kwamba inakuwaje wewe na Kajala mnapishana miaka mingi, na kwa nini unamng'ang'ania sana huyo Kajala? Kwa nini usiendelee mambo mengine? Mbona you still young, famous na uko na pesa? Lakini yeye ameamua kung'ang'ania na Kajala, hajataka kabisa kwenda kwa mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo hatujajua Kajala na kitu gani au Kajala alimfanyia nini huyu Harmonize mpaka hataki kuondoka kwa Kajala. Basi hakikisha unatufollow kupitia kwenye peji zetu kama Instagram, Facebook pamoja na Twitter Sasa Online. Lakini pia tuko YouTube na kama Msasa Media. Ukiingia huko basi hautopitwa na story zote za town, lakini pia maujanja yote hapo kibao. Kuna story nyingine nyingi sana, ukizikosa basi utakuwa umekula kwako. Cha muhimu tu hakikisha umesubscribe. Na ulikuwa na mimi KEVOOHARD. Tukutane tena wakati mwingine, nakwambia Msasa kisasa zaidi.